Ah, hongera sana, hongera sana sana sana, kamshukuru Mungu.
Asante. Anamshukuru Mungu kwa kweli.
Kamshukuru Mungu, si jambo dogo hili, jambo kubwa.
Kwa kweli.
Sema nchi yetu hawataki watu wenye akili, ukiwa watu wenye akili wanakupiga vita,
Na kukusumbua sumbua akili yako isikae sawa, wanakupeleka, wanakurudisha, wanafanya hivi, mradi tu mwili yako iwe
wanakusumbua. Lakini ingekuwa ni nchi za watu wenye akili timamu. Kwa sasa unajua hapa kidonge kimoja miaka kadhaa nyuma ilikuwa ni karibia 10,000 na kitu, kidonge kimoja Kimoja, wafadhili wanatoa pesa yao.
Hichi hapa.
Ina maana tuchukulie labda tushushe bei, kidonge kimoja kiwe shilingi 5,000. Sasa 5,000 mara 30, 5,000 mara mwaka, 5,000 mara miaka 2, ni pesa nyingi sana ambazo watu wanawekeza.
Na wao wanarudisha vipi hela zao kama wao wanatoka?
Unajua kuna watu wanajitolea, kuna watu wanajitolea. Mi sitaki kusema mengi, lakini nilikaa na watu wanajitolea. Kuna mtu anaweza kaipa serikali mabilioni ya hela kusaidia watu kufanya hivi. Na ugonjwa na mambo mengi sana ambayo hayawezi yakazungumzika. Lakini serikali lazima igharamie, so si raia wake, lazima ihakikishe wanapata dawa. Sasa kwenye dawa ndo kuna mambo mengi sana, lakini nimemsikia hata profesa mmoja anasema kama China sasa hivi ukienda hospitali unachagua nitumie dawa ipi ya asili au tumie dawa ya kizungu.
Ya kizungu.
Sasa ni watu wamefunguka akili. Sisi bado tunajali sana matumbo yetu na ubinafsi na umimi, bado vichwa vyetu vya Afrika haviko sawa. Sasa mtu kama hivyo alikuwa anakulazimisha dawa hiyo itaharibu ini, itaharibu figo. Haya sasa madawa yote haya, sina la kusema zaidi ya kushukuru, na wewe tutazungumza baadaye, lakini leo niko ofu, ndo shida yenyewe.
Asante.
Kumbe leo sikukuu.
Na sikukuu.
Nafikiri uje nikufundishe juisi. Nitakuchaji hela lakini sio nyingi, lakini na hakika guarantee, wakapime popote, miaka 7, miaka 8, damu yako itakuwa pure pure pure, na vitu vyenyewe havizidi 20,000.
Eh, Mungu ni mwema.
Havizidi 20,000. Kwa hiyo ukienda kununua sokoni vitu vya 20, ukitengeneza juisi yako wala sipati tabu. Mwanasayansi yote anambia chukua damu pima.
Asante, nashukuru sana.
Wewe njoo kesho tu, kesho makila sikukuu. Nilikuwa sijui kama leo ni sikukuu. Kwa hiyo leo umeniletea tu ushahidi huu, asante. Lakini kesho sikukuu njoo. Leo sikukuu, kesho njoo nitakufundisha.
Sawa, hamna shida daktari.
Kufundisha.
Mimi niko.